Baada ya ibada kuisha misa takatifu ya Ekaristi Takatifu hapa parokia ya Bongomela, niko na mmoja wa WAWATA, nataka tumuulize, umeonaje, umejisikiaje kwanza kuhudhuria misa ya leo?
Nimejisikia vizuri sana.
Vipi, unaonaje tofauti ya mwaka huu na mwaka jana, kuna tofauti gani?
Mwaka huu sherehe imependeza zaidi kuliko mwaka jana.
Ni kitu gani hasa ambacho unasema kwamba sherehe imependeza mwaka huu kuliko mwaka jana, kilichokuvutia kabisa kabisa?
Kilichonivutia, maandamano yalikuwa mazuri, matulivu na watu wameandamana jinsi ipasavyo.
Bado tuko hapa katika parokia ya Bongomela. Leo tulikuwa na misa takatifu ya kuadhimisha Ekaristi. Tulikuwa na wageni wengi kutoka Mpyagula na maeneo mbalimbali, karibia vigango vyote. Hapa niko na mwenyekiti wa WAWATA, tutamuuliza maswali kidogo. Kwanza mwenyekiti,
Ndio baba.
unaonaje shamla shamla za leo?
Shamla shamla za leo kwa kweli kwa upande wa Ekaristi zimefana sana kama mnavyoona kuanzia mwanzo wa misa mpaka kwenye maandamano, watu kwa kweli wamechangamka, watoto, wanawake, wa baba, yaani kila upande ni furaha tele.
Vijana wanasema mambo yalikuwa ni moto. Sasa kuna kitu kimoja ambacho napenda kuuliza, wakati wengine wanaimba kwa Kiswahili, nyewe WAWATA mlikuwa mnaimba kwa Kilugha, kwa nini?
Kwa sababu tulikuwa tunaenzi zile nyimbo za zamani ambazo za Ekaristi Takatifu ambazo zilizokuwa zimewekwa enzi zile wakati umisionari ulivyoingia Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, walianza kwa njia ya kilugha hasa Kinyamwezi ili kuweza kuwaunganisha watu kwa ajili waweze kufahamu na kuelewa ufasaha zaidi wa dini ya Roman Catholic.
Asante sana. Shamla shamla za mwaka huu na za mwaka uliopita au na kipindi kingine, unaona kuna tofauti yoyote?
Ndiyo, kuna tofauti yoyote kwa sababu kila mwaka kunakuwa kuna changamoto za pekee na namna ya pekee watu wanaweza kuboresha zaidi kila mwaka unavyokwenda, waumini wanaweza kuwa na hamasa mbalimbali ili kuweza kufanikisha kuliko mwaka mwingine.
Vipi, kuna changamoto zozote labda katika maandamano ambazo umezipata au mambo yalikuwa ni murwa?
Changamoto kwa kweli, kwa upande wa changamoto watu mimi sijaona sana, kwa sababu watu wote walikuwa wamechangamka na kila mmoja alitambua nafasi yake. Kama ni baba aliimba, kama mtoto aliimba, kama wamama WAWATA ndio kama mnavyowaona wako zaidi, tena wako motomoto.
Asante sana mwenyekiti, kwa kweli inadhihirisha kabisa kwamba mambo ni moto. Siku ya Ekaristi Takatifu tunaadhimisha mwili na damu ya Yesu Kristo. Una lipi la kuwaambia watazamaji au Wakatoliki na Watanzania kwa ujumla?
Kitu ambacho napenda kuwaasa katika matukio haya makubwa ambayo yanatokea mara moja kwa mwaka, sana sana ni kipindi sasa wao kujitathmini katika mwaka uliopita wamefanya nini, na kipindi hiki sasa ni kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwafikisha tena kwenye tukio kama hili mwakani.
Asante sana. Vipi, unaona kuna changamoto zozote ambazo umekumbana nazo kwa siku ya leo kuanzia kwenye misa na kwenye maandamano?
Changamoto zipo, waga hazikosekani, kwa sababu watu wengine unaweza ukaelekeza hivi wanaenda ndivyo sivyo, kwa sababu binadamu tumeumbwa kwa matakwa mbalimbali, ni vitu vya kuvumilia, sio changamoto kabisa ambazo zinaweza zikaumiza hata akili, hapana.
Asante sana. Vipi, unaona kuna utofauti wa maadhimisho haya ya Ekaristi Takatifu kwa mwaka huu na miaka mingine iliyopita?
Utofauti upo sana sana, nikiangalia mwaka huu watu wamepungua sana kulingana na miundombinu ya barabara zetu. Sasa jiografia ya parokia ni barabara zingine hazipitiki mpaka sasa hivi, na watu wanatoka mbali kwa sababu nani kigango cha mwisho kutoka hapa kwenye parokia hii ni umbali zaidi ya kilomita 70, na sasa watu wengi hawakuweza kufika.
Asante sana, nashukuru sana. Pia naomba nimhoji mama, nilimuona mama huyu akiwa yuko bize na watoto. Vipi, niliona watoto wanaimba kwa shamla shamla, zile nyimbo uliwafundisha wewe?
Ndiyo,
Ulitumia muda gani kuwafundisha? Na tunajua una shughuli zingine za hapa na pale, wewe ulikuwa unajinyimaje mpaka unapata muda wa kuwafundisha watoto?
Kwa Mungu lazima muda upatikane tu, kama kwenye kazi mbalimbali zinapatikana, lakini kwa nini kwa Mungu usipatikane?
Asante, umenijibu vizuri kweli kwa Mungu. Watoto huwa wanasumbua sana. Kuna changamoto zote umezipata wakati wa maandamano leo?
Watoto ni kawaida yao, kwa sababu ni watoto na lazima wasumbue, lakini changamoto hizo ni za kawaida tu, kwa sababu mara nyingi watoto wanakuwa wanachoka kuimba, wanatembea, wanazubaa, wakiona kitu kidogo cha mshangao wanazubaa. Kwa hiyo ni kawaida kabisa,
Asante sana. Tuna watoto wengi sana tunavyojua, labda tukiangalia idadi ya waumini wa Katoliki na watoto waliokuwepo idadi ya ilingani. Unawaambia nini wale wazazi ambao hawapendi kuwashirikisha watoto wao katika mambo ya kanisa?
kwa sababu watoto ni utume na ni watoto, kwa sababu tuna chama chetu cha kitume kinaitwa Upapa. Ni vizuri zaidi wakawatoa watoto wao ili waendelee kujifunza na wainjilishe zaidi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi mtoto anavyokaa na watoto wenzake anachangamka, sio sawa na wale ambao wanakaa peke yao peke yao. Maanake ukiangalia watoto wengine labda wana miaka 3 4, lakini kwa sababu wameshazoeana wanaona ni kitu cha kawaida. Huwezi kulinganisha na watoto ambao wanakaa na mama zao ambao hawaleti kwenye muungano wa watoto kwa pamoja. Ina maana grupu la watoto likiwa kwa pamoja au mkusanyiko wa watoto wakishirikiana kwa pamoja, wanafahamiana, wanajuana, wanajengana uwezo.
Tuna kundi la watoto ambao walikuwa wanainjilisha kanisani. Sasa hapa tuko na mwenyekiti wa watoto. Naitwa nani?
Naitwa Alexander John.
Pia huyu ni katibu wa watoto. Katibu unaitwa nani?
Anita Mkemwa.
Asante sana. Vipi, umejisikiaje mwenyekiti? Kwanza, umejisikiaje kuhudhuria leo katika misa takatifu ya kuadhimisha mwili na damu ya Yesu Kristo?
Najisikia raha sana.
Kuna wakati mnaimba njiani kwenye maandamano, kuna kitu chochote kibaya ambacho kilitokea?
Hapana, kikutokea kitu kibaya.
Ni nani alikuwa anafundisha zile nyimbo?
Alikuwa tufundisha mwalimu wetu ambaye ni Frida Kidimi na Madam Jane.
Na Madam Jane. Madam Jane anaweza kawepo hapa karibu?
Ndio.
Hebu tunamwomba Madam Jane aje angalau tuweze kumuona. Karibu. Huyu ndo mwalimu wenu alikuwa anafundisha nyimbo eh?
Ndiyo, ni mimi.
Habari yako?
Salama.
Umejisikiaje kuhudhuria katika misa takatifu ya kuadhimisha mwili na damu ya Yesu Kristo?
Najisikia vizuri na namshukuru Mungu.
Watoto tunajua wao wana changamoto nyingi sana, hasa katika ufundishaji. Unaweza kuwa unamfundisha huku, mwingine kamsina huyu, huyu kamtekenya huyu. Unazungumziaje kuhusu changamoto ambazo unakutana nazo wakati unafanya utume wa Bwana kwa watoto?
Changamoto zipo, lakini uzuri ni kwamba mimi ni mama. Kwa hiyo kulea watoto ninaweza. Nyumbani pia nina watoto ambao nawalea. Kwa hiyo unavokaa na watoto kama hawa hapa hawanipi shida sana. Wao kufinyana, kufanya nini? Akimfinya mwenzio namuita njoo. Kamata sikio la mwenzio naye kamata sikio la mwenzio, kwa sababu tunawalea katika imani ya kanisa Katoliki. Unaweza ukawaambia unavomfinya mwenzio huku mnasali salamu Maria. Kwa hiyo ile salamu Maria umejaa neema Bwana mpaka inapokuja kuisha unakuta wamekuiva vizuri. Kwa hiyo wanakuwa hawaleti fujo fujo.
Sawa sawa, asante. Vipi wakati unawafundisha watoto, unakuwa na kakiboko pembeni kakuwatishia?
Kiboko cha kuwatishia lazima kiwepo. Kama unavyojua watoto, hata kwenye Biblia imeandikwa usiache kumrudi mtoto kwa maana hata kufa. Kiboko hakiwezi kumuua mtoto. Kwa hiyo mara chache chache unawapa vya kwao.
Kwenye kazi yao ambao wameifanya leo, ni kipi hasa ambacho kimekufurahisha unaweza ukajivunia kwamba kama mwalimu kwa kweli hili limenikosha, limenigusa moyo? Ni kipi hasa ambacho unaweza ukajivunia kwa siku kama ya leo?
Kwanza kabisa lazima ujue hawa watoto hawajawahi kuniangusha hata siku moja. Kwa walichokifanya leo ni zaidi ya siku zingine zote, kwa sababu wamekuwa wachangamfu. Nilikuwa na hofu kwamba labda kwa baadaye wanaweza kupata njaa kwenye maandamano wakashindwa kuendelea, lakini namshukuru Mungu wamekuwa wavumilivu. Alafu kwa vile ambavyo walikuwa wameonyesha uchangamfu, yani inaonyesha jinsi gani ambavyo wamempokea Yesu kiukweli kweli. Wanamsherehekea Yesu ambaye ndio mwanzilishi wa shirika lao la Utoto Mtakatifu.
Asante sana. Tunajua watoto huwa ni wengi sana, kulingana na idadi ya watoto ambao walikuwepo na idadi ya waumini wa Katoliki tunaowajua haiwezi kulingana na watoto. Unawaambiaje wale wazazi ambao hawataki kuwaleta watoto wao wachangamane na watoto wenzao katika shughuli nzima ya uinjilishaji?
Hiyo pia ni changamoto kubwa ambayo mara nyingi tunakuwa tunakutana nayo, lakini tunajitahidi kutembea kwenye jumuiya ndogo ndogo. Tunaongea na wazazi, tunaongea na watoto pia.
ili waweze kuwaruhusu watoto waje kanisani. Lakini unakuta pia kuna watoto wengine ambao wanaruhusiwa kuja kanisani lakini kwa masharti. Mpaka uoshe vyombo, mpaka ulee mtoto, sijui ufanye nini ndio ufanye nini, uende kanisani. Na unakuta labda tumepangiana muda kuanzia wanatoka shuleni wanakuja huko. Sasa ukikuta anatoka shuleni saa 11, apite nyumbani akaoshe vyombo, alee mtoto ndo aje kanisani, unakuta saa 12 muda wa kutoka umefika. Kwa hiyo tunajitahidi kuongea na wazazi watusaidie, kwa sababu hawa watoto unakuta mtoto anapokuwa kwa mara ya kwanza anakutana na kanisa anakuwa zaidi kiroho. Lakini fikiria kwamba mtoto akikua kwa mara ya kwanza akakutana na pusha anakuwaje?
Nitafikiria hapo nitakupatia jibu. Asante sana, Mungu akubariki katika utume wako.
Asante na karibu.
Asante. Katibu naye hatujakusikia. Mwalimu wako kuna kitu ambacho kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwa walimu wako wanaokufundisha kazi ya uinjilishaji?
Mimi nachokipenda, walimu wangu huwa wanatufundisha vizuri na wala hatujawahi kuangusha hata siku moja.
Yule Madam Jane anawachapaga? Anawachapaga sana mkiwa mmekosea.
Ndiyo.
Asante sana. Basi Mungu awabariki sana katika kazi yenu. Mbele yangu nipo na katibu wa parokia kama sijakosea, si ndio eh? Tunaomba majina yako tafadhali.
Kwa jina naitwa Mwalimu Cassian Henry Kimbele.
Asante sana. Katika shamra shamra za leo za kuadhimisha Ekaristi Takatifu, ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo au ulizoziona wewe kwa siku ya leo?
Kwa kifupi sina changamoto kubwa sana ambayo imeonekana toka maandamano, lakini pia hata kwa tulivyoanza kanisani kwa ujumla wake mambo imeenda vizuri. Parokia yetu ina viwango 34 na maadhimisho ya Ekaristi huwa linafanyika katika senta mbili, kwa maana ya hapa Bongomela, lakini pia baada ya hapa Father anaelekea pale Mwisi. Kwa hiyo kwa idadi ya vigango takriban vigango 20 vibidi vihudhurie katika adhimisho la Ekaristi hapa Bongomela. Na hata wenyewe unavyoona vigango 20 na kidogo, na ukiangalia idadi ya watu bado haviendani.
Kuna kitu ambacho kilikuwa kinasaidia katika uchukuaji wa picha kinaitwa drone, ambacho kilikuwa kinarushwa juu na jamaa anaitwa Mbauzi. Kitu hicho wakati kinarushwa ilikuwa inaonekana wakati mwingine kama watu wanashangaa na nini. Vipi, unaona kama kilileta usumbufu wa aina yoyote au disturbance, labda watu walishindwa kuimba au nini wakawa wanashangaa?
It was wonderful na kiukweli ni vitu vya teknolojia, na kwa bahati nzuri kwanza mimi nashukuru kwa kuja hicho kifaa leo, wengi wamekiona na nimeshuhudia sana watu saa nyingine macho yalikuwa juu, lakini baadaye tukawa tunarudisha tena, baadaye kuwatishia, jamani, ukiangalia inaweza kawa na madhara. Lakini pia hata majirani, majumba za watu wakawa wanaangalia juu. Makatekista sasa nyingine videvu juu, waumini videvu juu, watoto ndio useme, lakini baadaye tukaweka sawa, sema jamani, basi ni kitu cha kawaida, tusikishangae sana.
Wakati drone inarushwa, sio waumini tu, lakini hata watu wa mtaani pia walikuwa wanashangaa, kwa sababu tulikutana na jamaa mmoja maeneo fulani akasema kwamba hajawahi kuona kitu hicho, alikuwa anakiona kwenye TV, akasema kwamba ataahirisha shughuli zake zote mpaka aone kitu hicho kinavyoruka. Lakini ni swala la teknolojia na ni swala zuri sana. Sasa unawaambiaje wale waumini ambao huwa ni wazembe sana kuja kanisani, wewe kama katibu?
Waumini wazembe kuja kanisani bado ni tatizo, na watu wapo wengi sana. Cha msingi tunaendelea kuhamasisha, na bahati nzuri fasa yetu pia ipo karibu sana na katika hilo swala. Ndio maana sasa hivi kila Jumamosi kuna misa za jumuiani, anawafuata kule kule waliko. Nadhani pia hata baada ya miaka mmoja au mbele miwili hali itakuwa tofauti na sasa hivi. Na kingine kama alivyohamasisha pia pale sister, na hata hivyo tumehamasisha sana kuhusu utoaji wa sadaka. Wanaokuja wale, tatizo kubwa pia ni sadaka. Mtu anakuja na shilingi 100 wiki nzima, amepuliza uhai, amechukua oksijeni ya Mungu bure, amemlinda, yuko na afya njema, anakuja na 100 mtu mzima. Hata mwenyewe mtangazaji, sidhani leo umetoa shilingi ngapi, lakini nahisi umetoa 200. Basi tunahamasisha waumini wote walao tutoe sadaka, walao shilingi 500 kwa mtu mzima kuanzia miaka 18 ni kiasi ambacho ni reasonable kwa wiki nzima. Mungu amekujalia afya, umepumua, hauna sehemu yoyote inayosumbua, iwe ya asili iwe ya nje, uko fit. Tumshukuru Mungu kwa shilingi 500. Asante sana.
Bwana katibu, mimi siwezi kutoa 200 kama sadaka kama ulivyosema, lakini najua ulikuwa katika hali ya utani.
Tunataka tufanye pia maboresho kwa kuhakikisha kila mtu mzima anatoa shilingi 500, 100, 200 ziwe kwa watoto kule. Asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana katika utume wako.
Nashukuru sana, karibuni tena.
Asante, asante, asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari ya siku?
Nzuri. Nilikuona ulikuwa umevaa gloves wakati unaendelea na shughuli zako za ukwaya master.
Ndio.
Unajisikiaje ukiwa umevaa gloves?
Najisikia vizuri, najisikia nafata yale masharti na kanuni zile za kukondakti.
Katika shughuli yako ya ukwaya master kuna changamoto zote ambazo unakutana nazo?
Changamoto ipo hasa unapoonesha ishara watu hawazifati. Kwa hiyo inakuvunja moyo, unaonekana kama kituko.
Tuna vijana wengi sana ambao wana sauti nzuri, wanaweza kuimba kwaya, lakini kwenye kwaya hawamo. Unawashaurije hao vijana au una lipi la kuwaambia?
Na washauri, maana maandiko menyewe yanasema mtumikie Mungu siku za ujana wako kwa kuimba, kwa kusali na kwa matendo mema. Kwa katika kipengele cha kuimba wanakuwa wanakikosa. Kwa hiyo wamrudie Mungu katika kuimba, na Mungu ndo anapenda sifa, maana huwa anaketi katikati ya sifa. Kwa anategemea nguvu zaidi jeshi la vijana liweze kumsifu.
Asante. Na mimi pia niwakumbushe vijana kwamba kuimba ni kusali mara mbili, si ndio?
Ndio.
Unapoimba Mtakatifu Agustino anasema kwamba
Asema kuimba vizuri ni kusali mara mbili.
unapoimba maana yake unakuwa unasali mara mbili. Vijana karibuni sana mwe wanakwaya. Asante sana kwaya master, na kutakia utekelezaji mwema na Mungu akubariki katika utume wako.
Asante, asante.
Wapenzi watazamaji, na huu ndio mwisho wa ibada yetu au misa takatifu ya kuadhimisha mwili na damu ya Yesu Kristo, ambapo waumini waliungana pamoja duniani kote wakiwa wanaazimisha mwili na damu ya Yesu Kristo. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Francis X Bilishanga, Baba Bryce. Usisahau kusubscribe Minong'ono TV. Karibuni.
Imbeni kwa furaha, sifuni Ekaristi, alimo Yesu Kristo, alimo ni mzima. Yesu katuonea wema pia huruma, alitupenda